Waamuzi sura ya 20 mstari wa 32. Neno Mungu linasema hivi: wana wa Benjamin wakasema, wamepigwa mbele yetu kama kwanza. Lakini wana wa Israeli wakasema, haya na tukimbie na kuvuta wauache mji waende katika njia kuu. Katika vita kati ya watu wanaomtegemea Mungu, haya makabila 10 ya Israeli, hawa wanamtegemea Mungu, na kabila la Benjamin ndiyo kabila lililotenda dhambi kubwa ya ushoga ya Sodoma na Gomora. Hawa hawamtegemei Mungu, hawa wamemwacha Mungu. Lakini angalia, kwa sababu ya dhambi walioifanya, kumuua mke wa mtu ambaye amelala kwao kama mgeni anapita, wakamtaka kumfanyia mabaya kama zamani za Lutu, wakataka kumfanyia ushoga, wakataka kumfanyia mambo ya Sodoma na Gomora, na wakamfanyia huyu mke wa huyu ndugu yao kabisa, Mwisraeli mwenzao, wakamuua. Sasa Mungu anawaambia hawa kabila 10 waende wakapigane na kabila la Benjamin. Hawa 10 wanamtegemea Mungu, Mungu yuko upande wao, lakini Benjamin ni mwenye dhambi, Mungu hayupo upande wao, wala hawasemi kwa Mungu kwamba tuende tukapigane, wala hawataki kutubu kwa dhambi yao. Wamejiinua, ni wenye dhambi, Mungu hayupo upande wao. Lakini angalia, hawa Israeli, makabila yote yanalia kwa Mungu, yanasema, Bwana, tuende tukapigane na ndugu yetu. Mungu anasema nendeni mkawapige, kwa sababu Benjamin umefanya dhambi. Lakini wanapoenda kupigana, Benjamin ndio anashinda vita. Watu wa Mungu wanaanguka vitani, wanarudi, wanakimbia, watu 22,000 wanakufa. Benjamin anashinda dhambi. Yeye ni mwenye dhambi, lakini anashinda vita. Benjamin hamtegemei Mungu. Benjamin ni mwenye dhambi. Benjamin yuko upande wa giza, lakini ndio anashinda vita dhidi ya wacha Mungu. Wanarudi hawa wacha Mungu tena, wanamtegemea Mungu. Mungu, tumepigwa, ndugu yetu ametupiga, je, tuende au tuache? Mungu anawaambia nendeni mkapigane na Benjamin. Mara ya pili wanapanga vita, wanaenda kupigana. Benjamin anashinda vita tena, watu 18,000 anashinda vita. Mara zote wanaenda kupigana, Benjamin anashinda vita. Hana Mungu, lakini anashinda vita. Amemwacha Mungu, lakini ndio anayeshinda vita. Hamuombi Mungu, hafanyi ibada, lakini ndio anayefanikiwa. Mara ya tatu Benjamin anapigwa, Mungu akamtia mikononi mwa watu wake. Benjamin aliangamizwa kabisa. Mungu anafundisha nini? Wakati fulani kwenye maisha unaweza ukaona hali hiyo ndiyo tulionayo. Watu wasiomcha Mungu unaona kabisa katika maisha yao wanafanikiwa, hawana matatizo, labda wanafanikiwa kiuchumi, hawana matatizo, hawana majaribu, hawajaribiwi, wako safi kabisa, lakini ni watu wa giza. Ukitazama wacha Mungu, ingawa wanamtegemea Mungu, ingawa wanamuomba Mungu, lakini hawa watu wana matatizo makubwa. Magonjwa hayaondoki kwao, dhiki haiondoki kwao, majaribu hayaondoki kwao, kuanguka mara kwa mara kuko upande wao. Hivi ndivyo ilivyo. Mungu anataka kutufundisha siku zote, wacha Mungu ndio wanaovamiwa na majaribu, ndio wanaovamiwa na mateso na magumu, wacha Mungu. Lakini mwisho wa hayo yote wao ndo wanashinda. Ukitazama watu wasiomcha Mungu siku zote wanashinda, siku zote wanafanikiwa. Sasa wacha Mungu wanaanza kuona, mbona sasa wasiomcha Mungu ndio wanafanikiwa kuliko sisi ambao tunamcha Mungu. Hapa wengi ndio wanamwachaga Mungu kwa sababu tu ya kuona wasiomcha Mungu wanafanikiwa maisha. Benjamin hamchi Mungu, Benjamin ni watu wa Sodoma na Gomora, wanafanya mambo ya Sodoma na Gomora, watu wa dhambi kubwa, lakini ndio wanaofanikiwa katika vita, wanafanikiwa kila kitu. Lakini Israeli hawa wanaomcha Mungu ndio wanaanguka vitani. Hawakunung'unika mbele za Mungu, kwa nini ndugu yetu anashinda sisi tunaanguka? Waliendelea kumwabudu Mungu. Kadiri wanavyoanguka wanaendelea kufanya ibada. Hawa kadiri wanavyoshinda ndivyo kadiri wanavyoondoka mbele za Mungu, kwa sababu wanasema sisi hatushindi Mungu, hatumuombi Mungu, hatumtegemei Mungu, lakini tunashinda vita. Sasa hawa kadiri wanavyoshinda ndio wanatoka kwa Yesu Kristo, hawamtegemei tena Yesu Kristo, kwa sababu wanasema kila kitu tunapata kwa nguvu zetu, kwa silaha zetu, kwa afya zetu, tukiomba, tukifanya kila kitu tunapata. Hata nimemsikia mtu mmoja anasema hivyo, Ukristo ni upumbavu. Huyo mtu huyo, Mungu amsamehe. Anasema hivi kwa sababu Wakristo wanasali na kuomba, wanafunga, wanatafuta vitu ndio wapate, wakati mimi sio Mkristo, sio Muislamu, sina dini, sina chochote, lakini hivyo vitu navipata tu, nikivitafuta navipata. Lakini Wakristo mpaka wasali waombe ndio wapate, mimi napata tu. Mungu amsamehe, hajaelewa kwamba ingawa yeye anapata pasipo kuomba, pasipo kumtegemea Yesu Kristo, pasipo kumtegemea Mungu, anafanikiwa. Ajue ana mwisho mbaya. Mwisho wake utakuwa kama Benjamini. Benjamini wanashinda, wanabarikiwa, wanaonekana kufanikiwa, hawamtegemei Mungu, hawamchi Mungu, wao ni wenye dhambi, wako chini ya nguvu za giza, hawamtegemei Yesu Kristo, lakini hawa wanashinda na kufanikiwa. Mwisho wa siku wanapoteza uhai wote. Kwa nini Mungu alikuwa anawapa kushinda? Alitaka, Mungu ni mvumilivu, labda watatubu kesho. Wanashinda, ndio wanajijua ni wenye dhambi, lakini wanaona wanashinda, badala ya kufikiri kwamba tumemtenda Mungu dhambi, Mungu anasema labda kesho watabadilika, labda kesho kutwa watabadilika. Lakini kadiri wanavyofanikiwa ndivyo kadiri wanavyoondoka upande wa Mungu. Mungu akaona hawa hawafai, akawaangamiza wote. Wanavyoona wanashinda ndio wanamwacha Mungu. Ndivyo kama huyu mtu anayesema kwamba mimi sina Mungu, mimi simtegemei Yesu Kristo, mimi simtegemei Mungu. Anamtukana Mungu, anakwambia na vitu vyote ninavyovitaka navipata pasipo Mungu, wewe eti mpaka uombe Mungu. Ni ujinga huo. Hajui huo ni uvumilivu wa Mungu amempa. Atapotea pasipo kujifahamu. Atapotea ghafla, atashuka ghafla, na Watanzania watakuja kuongelea mambo ya ajabu, yani watakuja kustajabu. Huyu asipotubu atapotea kwa ghafla, na itakuwa gumzo nchi ndani ya nchi. Unawezaje kumtukana Mungu? Mungu anakuacha, labda utatubu kesho. Mungu anamwacha, labda atatubu kesho kutwa. Yeye anaonekana kufanikiwa, anamtukana Yesu Kristo, anamtukana Mungu aliyemuumba, muumba mbingu na nchi, anamtukana huyo kijana. Ni kijana sasa, ni mzee mvi, lakini akili hatumii. Ni ndugu yetu, tunamwombea Mungu siku zote abadilike. Yuko mitandaoni anamtukana Mungu, ndiyo anaonekana kufanikiwa, lakini mafanikio yake yana muda mfupi. Asipotubu, asipoutambua huu uvumilivu wa Mungu kwake, labda atatubu kesho, labda atabadilika kesho. Alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anahubiri Injili, lakini leo anamtukana Mungu kwa sababu ya magumu na dhiki, kwa sababu ya majaribu. Ameshindwa kubaki upande wa Yesu Kristo. Mungu anazidi kumvumilia, Mungu anazidi kumpenda, labda kesho atatubu, labda kesho atarudi kwangu. Asipouona huo uvumilivu wa Mungu, atakatika ghafla, atakatika ghafla, na Mungu amsamehe. Benjamini wanashinda vita, wanashinda mara ya kwanza, wanashinda mara ya pili, wanasema na safari hii mara ya tatu tunawapiga vile vile. Hawa wanatoka tu mbele yetu, ni kitu cha kawaida. Kadiri wanavyoshinda na kufanikiwa ndivyo kadiri wanavyomwacha Mungu na kumtukana Mungu. Na hawa kadiri wanavyopigwa wacha Mungu ndivyo kadiri wanavyomcha Mungu. Mwisho wa siku Hawa wacha Mungu ndio washindi, wanakuja kuangamiza hawa wenye dhambi, na siku ya mwisho itakuwa hivyo hivyo. Leo wacha Mungu wanaonekana kama watu wapumbavu. Leo wacha Mungu wanaomtii Yesu Kristo wanaonekana kama wajinga, lakini mwisho wa yote hawa ndio watakaoshinda siku ya mwisho, na hawa wenye kufanikiwa duniani watapotea kabisa. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwa nini huyu mtu asiyemwabudu Mungu siku zote anafanikiwa. Na hata katika nchi, katika dunia tunaona wasiomcha Mungu siku zote wanafanikiwa. Wanaopita upande wa giza siku zote wanafanikiwa. Unaweza kukuta kwao kana kwamba hakuna matatizo. Wao ni watu wa kushinda tu, wao ni watu wenye pesa, wenye uchumi, wenye nguvu. Lakini wewe unaangalia, unamcha Yesu Kristo, unaomba, unapata kidogo, huwezi kufikia level yao. Unaona, mbona mimi sio, naomba sipati kama wao. Usije ukatamani mtu asiyemcha Mungu anapofanikiwa, usije ukatamani hata ukaanza kugeuza moyo uwe upande wake, utapotea, kwa sababu mafanikio ya mtu asiyemcha Mungu yatapotea ghafla, na ndio mtego wa mauti yao. Hata kama ufanikiwi, baki upande wa Mungu, manake kuna wakati utafanikiwa na wewe utakuwa mshindi. Kwa hiyo Benjamini wanatufundisha kwamba watu wasiomcha Mungu mara nyingi tutawaona kwenye maisha wanafanikiwa. Lakini kwa nini wanafanikiwa? Mungu anataka kuwaonyesha kwamba ninyi ni wenye dhambi, ndiyo mnafanikiwa, lakini labda mtatubu kesho. Wao kadiri wanavyofanikiwa ndivyo wanavyomwacha Mungu. Hata dunia hii iko hivyo hivyo. Wana biashara, wana uchumi, wana magari, wana majumba, wana fedha. Sasa wanasema sasa kumwabudu Mungu kuna maana gani? Hata Wakristo wamefika mahali wacha Mungu. Zamani zile walisema hivyo, zamani za Nabii Yeremia, tulipokuwa tunamcha Ibilisi malikia wa mbinguni, tulipokuwa tunamtegemea huyu, tulikuwa tunapata kila kitu. Tulikuwa tunapata vyakula, tulikuwa tunaendelea, tuna maendeleo, tuna mafanikio, hatukuwa na dhiki. Tulipomwabudu Mungu wa kuzimu, tulipotegemea nguvu za giza, tulipofanya ibada za miungu, tulikuwa na kila kitu, tulikuwa tunafanikiwa. Lakini wewe unatuletea neno la Mungu ambalo kwa neno hilo tulipoacha kumwabudu huyu miungu ndo tumefilisika sasa. Sasa yani ni kumwabudu Mungu. Walikengeuka hivyo kwa sababu wakiangalia wakiwa upande wa giza watu wanafanikiwa. Mungu anakuja kutuonyesha hivyo, ukiwa upande wa giza utafanikiwa. Kwa nini watu wa giza wanafanikiwa? Kwa nini watu wasiomcha Yesu Kristo wanaopita katika nguvu za giza wanafanikiwa? Kwa nini Biblia inaonyesha hivi? Kwa sababu inaonyesha hivi, siku ambayo Ibilisi anamjaribu Yesu Kristo alisema, nitakupa hivi vyote, ulimwengu wote na fahari yote nitakupa, lakini ukinisujudia. Kwa hiyo hii ahadi shetani ndiyo anayeitimiza. Kwa kila mtu anayemtaka Ibilisi shetani kumwabudu na kumsujudia, lazima amfanikishe, kwa sababu alikwisha kuahidi, nitakupa vyote, nitakupa vyote ukinisujudia, ukiniabudu. Na ndiyo maana watu wanaotegemea nguvu za giza ambao hawamtumaini Yesu Kristo wanafanikiwa. Benjamin anafanikiwa, yuko upande gani? Upande wa Ibilisi. Anafanikiwa vitani. Kwa sababu gani? Anamtukuza Ibilisi shetani, anamwabudu shetani. Kwa hiyo shetani lazima atimize ahadi yake kwamba nitakupa chochote unachokitaka ukinisujudia. Ndio maana watu wasiomcha Mungu wanafanikiwa. Biblia inaonyesha hivyo. Lakini watu wanaomtumikia Mungu wanaonekana kuwa na dhiki. Yesu Kristo yuko jangwani, anateseka na njaa. Huyu ni mcha Mungu, mwana wa Mungu, lakini anateseka na njaa. Huyu ni mcha Mungu, anakuambia wa kuabudiwa ni Mungu. Hata kama nikiwa katika njaa, hata kama nikiwa kwenye magonjwa, hata kama ukiwa kwenye matisho ya mauti, wa kuabudiwa ni Mungu. Kwa hiyo, kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku tunaona shetani Ibilisi ndio aliyeshindwa na Yesu Kristo ni mshindi.
Kwa hiyo hata kama tunapita kwenye mateso, hata kama unapita kwenye magonjwa, dhiki na matisho ya dunia na aibu ya dunia, wa kuabudiwa ni Yesu Kristo, Mungu wa milele. Wa kumwomba ni yeye, wa kumtumaini ni yeye, na mwisho wa siku sisi ndio tunakuwa washindi. Damu ya Yesu Kristo.
Ni ngao yetu tumaini.
Huu ndio ukweli. Biblia inaonyesha watu wasiomcha Mungu wanafanikiwa sana ulimwenguni, lakini tuwe macho. Kufanikiwa kwa wasiomcha Mungu haina maana wao wana uhai wa milele. Hawa wanakatika ghafla, hawa watapotea ghafla na mali zao zitaanguka ghafla, kama Benjamini walivyomalizwa wote. Hata wengine wakajificha mapangoni, hawawezi kutoka tena. Mungu amewaacha, sasa wanajuta, lakini wanajuta wakati mauti imekwisha kuwafika. Uvumilivu wa Mungu umefika mwisho, wakati wa hukumu umefika, sasa hawana tena nafasi. Kwa hiyo tujifunze hivyo. Mungu awe pamoja nasi siku zote. Kwa hiyo lazima ujue hivyo kwamba unapomwona mtu asiyemcha Mungu anafanikiwa, ujue maandiko, Mungu ameruhusu hiyo. Neema na iwe kwako na amani na rehema tokako kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.